Muhammad, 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 Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wetu wa Africa TV, karibuni katika kipindi fi Baiti Nubuwa, katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika kipindi kiliyopita tulizungumzia zile changamoto ambazo zilijitokeza katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tukaangalia jinsi gani ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyozitatua changamoto hizo. Leo tunaendelea kuzungumzia jinsi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa mwadilifu katika familia yake. Tunaelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mke zaidi ya mmoja. Tumesema kwamba alikuwa na wake 9 ambao alikuwa nao mpaka alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn al-Qayyim anaelezea uadilifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akigawa, akifanya uadilifu katika mambo yote kwa wake zake, akiweka siku sawa za kutembelea katika nyumba, akiweka matumizi sawa katika zile nyumba zake kutokana na idadi ya watu waliomo mule ndani. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka bayana mambo ambayo hawezi kuyafanyia uadilifu, nayo ni mapenzi. Akasema, Allahumma hadha qismi, ewe Mwenyezi Mungu, huu mgao ni wa uadilifu, ni umetokana na mimi. Fima amlik, kile ambacho nakimiliki. Namiliki chakula nitagawa sawa, namiliki muda time zipo kwangu mimi nitagawa sawa kwa wake zangu, namiliki tabasamu nitatoa tabasamu sawa kwa wake zangu, namiliki labda mali nitaigawa sawa kwa wake zangu. Hii ni mgao ambao mimi naumiliki. Fala talumni fima la amlik, usinilaumu Mwenyezi Mungu kile ambacho mimi sikimiliki na kimiliki wewe. Kitu ambacho hakimiliki ni kipi? Ni mapenzi, kama tulivyosema katika darsa ya nyuma. Na hii maneno haya ni ishara na ni barua ambayo anawapelekea wale wote wakiwemo wake zake kwamba jamani, katika mapenzi mwenzenu mimi kwa Bi Aisha radhiallahu anha ndiyo ambapo nimeangukia zaidi. Usinilaumu, sio mimi, ni nafsi yangu na ni moyo wangu uko hapo. Lakini hii haikumzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam akagawa sasa mapenzi mpaka akagawa na vingine visivyokuwa mapenzi. Leo ndugu zangu watazamaji, na nyinyi ni mashahidi, kwa ndugu zangu wanaume ambao wana mke zaidi ya mmoja, yani moyo wake ukiangukia sehemu moja, basi ile sehemu zingine zilizobaki zile wenyewe basi washukuru Mungu tu, kwa sababu hawatopata kitu chochote. Mume na mke zaidi ya moja, labda wawili au watatu, basi mapenzi yake yanaweza kuangukia kwa bi mdogo wa mwisho au yakabaki kwa mke wa kwanza. Almuhim, yani mapenzi yatakapobaki kule, basi na kila kitu kinabaki kule. Atatumia muda wake wote kwa huyu mmoja anayempenda, matumizi yake maradufu atayatoa kule, vile vichenjinji vinavyobaki ndo atapeleka kwa hao wengine ambao labda hawana thamani au hawapendi au hawapo katika nafsi yake. Haya ni makosa makubwa ndugu yangu. Bali wamefikia wanaume wengine katika kesi ambazo tunazisikia, mtu anamwacha mke wake miezi miwili, miezi mitatu, ana wake wawili, lakini anakaa kwa mke mmoja na wako katika mji mmoja, tena saa nyingine hata mitaa inakaribiana. Anakaa kwa mke mmoja miezi miwili, yule mwingine anamjua kwa message za kwenye WhatsApp tu, vipi watoto huko wanaendeleaje, hivi na hivi na hivi, shida ya pesa anamtumia kwenye simu ya mkononi kiasi fulani cha fedha. Subhanallah, wallahi haya ni madhambi makubwa sana ambayo yanafanywa na baadhi ya wanaume ambao kweli kabisa hawajajua uadilifu unaotakiwa katika masuala ya ndoa ya zaidi ya mke mmoja. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake haya ni kwamba yote yanayohusiana na yale ambaye anamiliki yeye katika mgao alikuwa anayafanya sawa, isipokuwa kile ambacho akimiliki yeye nini? Mapenzi, kwamba nampenda zaidi fulani, pamoja na kumpenda zaidi Bi Aisha radhiallahu anha, lakini hakuna ushahidi unaonyesha kwamba alipendelewa katika mambo mengine ya kimgao na fedha na nini zaidi ya wanawake wengine. Hakuna ushahidi. Hii ni kuonyesha uadilifu mkubwa aliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tutoe wito kwa ndugu zetu watazamaji kwamba jamani, tuweni waadilifu, kwa Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliporuhusu mwanamume kuoa zaidi ya mke mmoja, hii ni hikma kubwa sana ambayo tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo wanajaribu kudai baadhi ya watu ambao hawajasoma Uislamu vizuri na hata baadhi ya Waislamu ambao wanajiona wenyewe ni wasomi zaidi kwamba kuoa mke zaidi ya mmoja ni dhidi ya haki za wanawake, sio na hivi na hivi na hivi, mpaka wengine wanazungumzia kusema kwamba kwa nini wanawake nao wasiruhusiwe kuwa na waume wawili. Yani fikra ambazo kusema kweli unaweza kuita za kijinga kabisa ambazo watu wanazizungumza. Kuna hikma kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka, muda wala mada hairuhusu kuweza kuingia kuzungumzia hizo hikma kubwa, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameruhusu kwa Waislamu kuwa na mke zaidi ya mmoja. Hii ruhusa haijaachwa wazi tu kiholela kwamba mtu anaamka asubuhi tu basi anataka kuongeza mke wa pili. Ina vigezo vyake, kama ambavyo kuna kigezo kabla hujaoa kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ma'ashara shabab man istata'a minkum albaa falyatazawwaj, enyi vijana, mwenye uwezo wa kinafaka matumizi, mwenye uwezo wa afya wa kumtimizia mke wake, basi na aoe. Kwa sababu gani? Fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj, mpaka mwisho wa hadithi. Kwa vile vigezo vya uwezo wa kiafya na kifedha unatakiwa kwa mke wa kwanza, kwa mke wa pili, kwa mke wa tatu viwepo. Kwa hivyo viangalie, kama mke wa kwanza una uwezo navyo, mke wa pili huna uwezo, usijiingize kwamba bwana Mungu ataleta riziki, bwana atafungua milango ya riziki, wakati bado uwezo haujakaa vizuri. Hapa kuna kauli nyingi za wanachuoni, najua kuna baadhi hawatakubaliana na haya ninayozungumza, lakini uhalisia kutokana na hali jinsi tunavyoiona iko hivyo. Kwa hiyo tuwe makini sana katika swala zima la kuongeza wake. Sasa hivi inazungumzwa sana swala la mathna. Wanaume wamejiwekea kwamba mathna yani ni kama aina fulani ya ibada ambayo ni lazima wanaume wote waifanye, na mpaka wengine wanasema bwana akaje na mke mmoja bwana, mwanamke mmoja unaekana ni mama yako tu mzazi basi, lakini kishaoa unatakiwa uongeze mke. Watu wanasema maneno kama hayo. Wengine wanakuambia bwana kaje na mke mmoja bwana, kwani wewe umekuwa askofu au padri au nani, vitu kama hivyo. Yani kwa maana ya kuhamasisha kwamba mtu aongeze mke. Si vibaya watu kuoa mke zaidi ya mmoja, lakini je, tunaoa kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam? Allah amesema fankihu ma taba lakum minan nisa, oeni ma taba, wanawake waliowapendezeni, maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutekeleza mafundisho haya aliyatekeleza kivitendo. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuishi na Bi Khadija radhiallahu anha umri mrefu, hajaongeza mke mwingine mpaka Bi Khadija alipofariki. Na alipofariki, mwanamke wa kwanza kumuoa baada ya Bi Khadija radhiallahu anha kwa mujibu wa kauli za wanachuoni wengi ni Sauda binti Zuma. Sauda alikuwa ni mama mtu mzima, alikuwa tu na matarajio yake ya kufufuliwa kama mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mke Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkirimu kwa kumuoa Sauda. Na ukija kuangalia wake zake wote, kina Zainab, kina Ummu Salama, kina Hafsa na wengineo ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaoa, ni wake ambao walishaolewa na wanaume wengine, na aliwaoa kwa sababu labda waume zao walikufa katika vita labda vya Badr, katika jihadi, wakawa ni wajane, hakuna watu wa kuangalia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona bora awape takrima ya kuwafanya kwamba ni wake zake. Kwa hiyo ukiangalia sisi tunavyooa sasa hivi na alivyooa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tofauti. Leo watu tunahimizana kufanya mathna, lakini kwa nani? Sio kwa wajane ambao wamefiwa na waume zao, sio labda kwa watu ambao wanastahiki kupewa nusra. Ni mtu anafanya mathna kwa kutafuta binti mdogo kabisa ili aweze kumwoa, na hata akioa watatu anaoa tena mdogo. Sijasema kwamba haramu au vibaya kufanya hivyo, lakini je, ndio falsafa na hikma ya ndoa ya kuongeza mke zaidi ya mmoja? Ni swala mtambuka ambalo linabidi mimi na wewe ndugu yangu mtazamaji tulifikirie kwa kina. Mimi ninavyoangalia ni kwamba kuoa mke zaidi ya mmoja imekuja kuwa ni ufumbuzi wa matatizo katika jamii tulionayo, kwamba labda inawezekana wanawake ni wengi zaidi kuliko wanaume, wanawake wengi wanapenda kustirika katika maisha ya ndoa kuliko wanaume. Ni tikio nimekuja kuwa ni solution ya matatizo. Sasa sio imekuja kuwa ni swala la kumpendelea matamanio ya mwanamume kwamba mimi mwanamume Mwenyezi Mungu amenipa neema kubwa ya kwamba nina uwezo wa kuongeza mke ninavyotaka mimi. Yaani fikra ikija hivyo kwa mwanamume sio sahihi. Kwa sababu ikija hivyo ina maana kwamba anakuwa ni binafsi, selfish, kwamba mimi mke wa kwanza niliomuoa alikuwa mnene, safari nataka 8 figure, mwembamba mwembamba hivi na nini, lakini mke wa pili niliomuoa kidogo alikuwa mweusi, nataka sasa hivi nipate maji ya kunde, lakini sijui nimeoa kabila gani, nataka nibadilishe kabila jingine. Unaona unabadilisha wanawake kama unafanya test kama vile unavyokula keki Sio sahihi kusema kweli. Yaani hakuna ndoa za uchaguzi wa aina hiyo. Ni halali, ndoa yako ni sahihi, lakini je, imekidhi vile vigezo ambavyo Uislamu ulikuja ukavifundisha? Vigezo vya ndoa katika Uislamu kwa maana hiyo sio vya kiselfish, vya binafsi na umimi, ni vya matamanio. Vimekuja kuwa ni solution katika jamii. Tunao wanawake wengi ambao ni wajane, waume zao wamefariki kwa njia moja au nyingine. Inawezekana wamewachia watoto ambao wanahitajika kulelewa. Tunao wanawake wengi ambao wana mahitajio tofauti, labda wamekosa kuolewa kwa sababu labda umri umewapita kidogo. Kwa nini wewe usimnusuru mwanamke ambaye umri umempita, amejitunza, lakini bahati mbaya hakupata mume? Jaribu kumnusuru, muoe, na mawada yatapatikana katika ndoa yenu. Kwa hiyo tuingie katika ndoa ya mke zaidi ya mmoja, si kwa ubinafsi wetu au kama hali ilivyo sasa hivi katika jamii yetu kwa kiwango kikubwa, bali tuingie kwa maana ya kutatua makero na matatizo ambayo yapo katika jamii. Na vile vile tunapoingia katika ndoa ya mke zaidi ya mmoja, tuelewe kwamba haya ni masuhulia makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tutakuja kuulizwa na Mwenyezi Mungu. Haiwezekani hata siku moja wewe ukamdhulumu mke wako haki zako za msingi kabisa, yani kwa upande wa matumizi, haki zake, muda wake, zamu yake ya kuwa kwake, kuzungumza na wewe, wewe ukajiona kwamba wewe uko juu ya sheria na kwamba unaweza kukaa kwa mke wako unavyotaka, mmoja ukakaa mwezi, miezi miwili, halafu kule ukaenda siku moja mbili tu ukadanganya danganya, ukarudi tena huku, ukajifanya saa nyingine umesafiri, kumbe uko pale pale kwa mke wako. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona, na wallahi siku ya Kiyama katika watu ambao watakuja kuwa wamefilisika, wewe ni mmoja wao, kwa sababu huyu mama au huyu mwanamke anasononeka ndani ya nafsi yake, anamlilia Mwenyezi Mungu kwa dhulma anazofanyiwa, na hakuna dhulma mbaya zaidi ya dhulma ya mapenzi, kwa sababu inatoka ndani ya nafsi kabisa na ni khiana mbaya sana. Kwa hiyo atakuwa analia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukulalamikia kuhusiana na wewe, na hayo utakuja kuyalipa siku ya hesabu. Kwa hiyo njia nzuri, ndugu yangu mtazamaji, na usia nafsi yangu na usia wote mnaonitazama, kwamba kwanza, kama tunataka tuingie katika ndoa ya mke zaidi ya mmoja, tuchukue maamuzi haya baada ya tafakuri ya kina. Lakini vile vile tuingie kwa mujibu wa msingi wa falsafa ya Uislamu, kwamba tunakwenda kutatua tatizo lililopo katika jamii la kuwastiri wajane, watoto wa yatima, wanawake ambao umri umewapita hawakuolewa na makundi kama hayo. Lakini ukioa kwa mapenzi yako vile vile ni sahihi, lakini tunahimiza kwamba tuende katika misingi ya falsafa ya jinsi ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa ameoa. Kingine, tunapoingia katika ndoa za aina hii tuhakikishe kwamba tunao muda wa kutosha wa kuweza kugawa kwa familia zote. Huna haki hata siku moja ya kumpunja mmoja dhidi ya mwingine kwa sababu zako binafsi, isipokuwa kama mwingine ataridhia kwa sababu ya sababu anazozifahamu yeye mwenyewe. Lakini ni masuhulia makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu, najiombea mimi mwenyewe na naombea ndugu zangu watazamaji, Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuwafikisha kuweza kuishi na familia zetu kama alivyotuamrisha, na familia zetu ziwe ni sababu ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sio kupata ghadhabu na machukizo yake. Inshallah, mpaka vipindi vijavyo. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Muhammad, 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 Muhammad.